Unless kuwe na mabadiliko makubwa ya performance. Mi siku zote matokeo sio alfa na omega, lazima yaje na muktadha. Yaani matokeo chanya unayapata vipi? Unakumbuka msimu uliopita Yanga walivyokuwa wameanza vibaya, walikuwa wanapata matokeo chanya, lakini unaona kabisa watu hapo karibuni kufungwa. And then mashabiki wakawa, kwani nyinyi mnataka nini hapo wachambuzi? Si tunashinda mechi. Nyinyi shida yenu ni nini? Walipofungwa 3 na Tabora, sasa naona sasa kocha aanze kutupisha. Zikaanza hizo narrative. Kwa ukiwa unashinda lazima kuwe na muktadha. Unashindaje hizo mechi? Unashinda kama we timu yako wanavyosema Liverpool sasa hivi. Unashinda lakini unajiona hapa siku inakaribia hapa.
Mwanangu kuna siku.
Ndio nasema aina hiyo kuna kwamba ambao kuna kitu hakiko sawa. Na ndio maana nasemaje kwamba ni kwa upande wangu wa kocha, yani hii debate mimi kwa upande wangu mimi nimeifunga kwamba anahitaji muda. Ni kweli anahitaji muda kwa sababu ndio kwanza amefika, kundi la wachezaji wapya, bla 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 bla, vitu vingi sana vipya. Kwa hiyo na yeye kuseti idea zake, kuna wachezaji wengine wametoka huko wana idea zingine za jinsi ya uchezaji, ila kwa performance jinsi ilivyo inahitaji maboresho na haraka sana, kwa sababu hata Pamba tu jinsi kuna muda walivyokuwa wana break, yani pa wanaenda kugota kwa Mwamnyeto na Dickson. Na hata ukiangalia Dickson na Mwamnyeto, angalia distance ya mstari wa ulinzi wa Yanga na mstari wao wa kiungo. Yani it's a wall, yani huyu yuko kule, huyu yuko kule. It's chaos, ile space kubwa sana. Ukiconcede dhidi ya the very best watakufungua tu. I mean, tunaongelea kuhusu hiyo mechi waliocheza na Simba. Chances walizozipata Simba sio tu zimetokea ni kwa sababu yani kuna muda hakuna pressure kwenye mpira, line ya ulinzi iko high, line ya kiungo baada kidogo kuwa deeper na mstari wao wa ulinzi nao wanasogea juu. Kwa hiyo kuna gaps zinakuwa zinapatikana.
Kuna shimo katikati
Ndio mipira ile ilikuwa inadondokea pale, alafu tayari wachezaji wa Simba wako kwenye line ya mwisho ya ulinzi ya Yanga.
ya wakina Kibu ya
Kwa hiyo ni hiyo issue ya distance, ya compactness ndio ambayo inatakiwa iendelee, kwa sababu ipo siku watu wataenda sasa kuona aha, huu udhaifu ambao siku zote watu mlikuwa mnauchukulia poa ni kwa sababu timu inapata matokeo chanya, ngoja tuwaoneshe, tuwakumbushe.
muone.
Sasa pale wanapowakumbusha ndio inabidi usali sasa kwamba isiwe vitu ambavyo baadaye mnakuja kuulizana maswali magumu sana ambayo hayana majibu.
Sawa.
Sports Arena.